Umeshindaje?
Safi.
Wapi tena?
Ndio natoka hivyo naenda kwenye shughuli.
Wife. Shughuli gani? Na ushapika au?
Mme wangu, kupika sijapika, lakini pale ndani pale kuna mboga. Kwa hiyo kwa kuwa wewe upo peke yako, unaweza kujipikia pale kiugali chako ukala. Nimeona mimi nimeshachelewa tayari kwenye shughuli, kwa hiyo nimeshindwa kupika.
Haya maisha gani kila siku? Shughuli, shughuli. Sasa sikia nikwambie wife. Nenda kapike. Ukimaliza uende kwenye shughuli yako na uwahi kurudi. Sawa?
Jamani mme wangu, hapo unavyoniona hapa, hata makeup sijapaka. Sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo mme wangu mimi nilikuwa naomba hivi, niende wewe pale kawashe gesi, pika ugali wako ule.
Nimekwambiaje? Usiende mpaka upike. Pika ndo uende. Sio, unanielewa? Sasa nini maana ya ndoa?
Ah, mimi kupika hapana. Sasa mimi nishatoka ndani, ndio tena kwenda kupika, hata hapa nishachelewa. Kule wananingoja mimi tu. Hivyo hapa nina vitu vya bibi harusi vimekaa huko kwenye hii pochi mume wangu. Mimi nitafanyeje? Unataka mimi nipate lawama? Mimi kupika hapana. Lakini pia mume wangu nimepata wazo.
Wazo gani?
Sikiliza kwa umakini. Mimi nimeona bora tutafute dada ya kazi.
Hivyo waifu, kwa nyumba gani na kazi gani na wewe una shughuli gani mpaka utafute dada wa kazi? Mimi siafikiani na wewe kutafuta dada wa kazi. Humu hatuhitaji dada wa kazi. Tunahitaji mwanamke anayejua misingi ya nyumbani kwake. Mwanamke anayejua kuhudumia nyumba yake. Hapa ndo anahitajika kwenye hii nyumba. Kazi gani wewe una kazi gani zinazokubana humu? Kuna kazi gani wewe ukashindwa kuzifanya mpaka ulete dada wa kazi wa nini? Haya, unaenda kwenye shughuli sasa hivi. Hamna hapa utarudi saa 8 saa 9 nikufungulie. Wakati mimi nautafuta usingizi wewe haupo. Nimechoka, nahitaji uniliwaze, tubadilishane mawazo. Hizo nafasi sizipati. Wewe ni mtu na shughuli, shughuli na wewe. Hivi vikundi vinakusaidia nini wewe? Sijui umoja kina mama, sijui makondeko, nini group, vinakusaidia nini? Yaani mimi sioni hata faida yake. Tuache maneno mengi. Pika ndio uondoke.
Kupika sipiki na kwenye shughuli naenda, usinichanganye. Tap tap screen jamani, nipo live, nipo live jamani, nawaona hapo. Tupige mastori leo, nipo nyumbani, sina kazi yoyote. Kwa tukae jamani, tupige story jamani. Zuena. Zuena shoga yangu sijakususa jamani. Ndio kama hivyo tulikwambia tuna jambo letu lile la shughuli jamani. Naomba msiache kuja kuchukua sare, sare ndio hizo tunaenda kuchukua.
Samahani
Vipi tena mume wangu, basi umenizimia hapo.
wife. Wewe uko bize huku na sioni mpango wote kuhusu jioni msosi vipi hatuli?
Ah, mimi mume wangu mbona nikwambia hivi, tutafute dada wa kazi. Maana mimi nina mambo kibao hapa, inatakiwa nikatembeze sare. Sare zinaningoja, kila kitu kinangoja mimi. Yaani mimi nipo juu juu, yaani hata muda wa kufanya kazi mimi nakosa.
Sasa wife, hivi ndani kuna kazi gani mwa kutafuta dada wa kazi? Eh? Ndio maana kila siku mimi napinga. Wewe usilete dada wa kazi huko kwa sababu mimi sioni kazi ya maana kupika, kufua. Kweli dada wa kazi? Na wewe umebanwa na ratiba zipi? Ratiba za kukesha mitandaoni? Tap tap sijui wa screen, tap tap wa screen kweli? Muda uliotumia hapa hujapika tu.
Yaani hapa mume wangu tutabishana bure. Ile wewe mwenyewe ni unaona. Mimi na harakati kibao, nipo juu juu. Yaani mimi mume wangu hapa ninachokwambia tu, bora tuwete dada ya kazi. Imadi huo unakula kwa wakati, Unafuliwa kwa wakati, yaani kila kitu kinakuwa ni kinafanyika kwa wakati. Alafu mimi nikirudi nakuta kila kitu kipo safi.
Haya sasa. Mchana tumekula chips. Umenunulia vichipsi vyako hivi nimekula. Kwa hiyo jioni maandazi tena chai.
Mme wangu, kuhusu jioni usijali. Pale kwa Mama Zuena pale anapika maziwa na chapati. Kwa hiyo nitaenda kuchukulia chapati zako na maziwa yako, unakuja unakula, unashiba. Nikitoka kwenye mizunguko yangu hapa nikija nakuletea.
Wife, kama ningekuwa nataka hivyo kula sijui chai ya maziwa na chapati nisingeoa mbona? Kulikuwa kuna haja gani mimi kuoa afu nije nikanunuliwe tu huko chapati na chai ya maziwa?
Yaani mimi nina ratiba nyingi mume wangu, yaani ratiba zimenibana vibaya. Kwa hiyo nashindwa hata kufanya majukumu yangu mengine. Kwa hiyo mimi naomba tu unisaidie tu hilo kuleta dada wa kazi hapa, ili mradi awe ana kufanyia mambo yako kwa wakati. Au sio mume wangu? Basi ngoja mimi niende ndani hapa, nataka nitoke hivyo, niende nikatembeze sare. Sinajua mume wangu. Maana hapa nipo hai hai kweli jamani.
Sasa sikia, fanya mpango basi apatikane huyo dada wa kazi.
Afadhali mume wangu. Yaani wewe fresh sasa hapa kuhusu dada ya kazi mume wangu usijali. Nikitoka kwenye mizunguko yangu ko nakwenda kutembeza sare. Naenda kukutana na shoga yangu ile Sofia. Nitamuelekeza ibada akutafutie dada ya kazi. Sawa mume wangu? Mambo yako hayo yanafanyika kwa wakati. Hapa nipo na haraka hatari. Haya mume wangu. Karibu.
Asante.
Sofi shoga yangu.
Niambie.
Safi mambo.
Safi kwema.
Wema karibu.
Ah, asante, nafikiri nakaa ndani shoga yangu. Hapana, nilikuwa napita ili nikusalimie mara moja, alafu niende. Lakini naweza ukakata hapa tukapiga story mbili tatu afu kaondoka.
Basi sawa, haina shida.
Aya.
Niambie shoga yangu za huko.
Safi kwema.
Kwema za huko.
Salama, sijui wewe hapa.
Safi tu, sijui wewe uko na shemeji.
Ah, shemeji ya jambo, sijui wewe shemeji hapa.
Sisi tunashukuru Mungu hatujambo. Yaani nilikuwa na plani ya kukupigia hivyo. Mimi nina shida na msichana wa kazi.
He. Wewe Feti. Wewe tena mdada wa kazi. Kwa kazi gani ulizokuwa nazo huko ndani mpaka utake mdada wa kazi? Eh?
Sofi, Sofi. Unajua mimi nina mambo mengi, nina mambo mengi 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 mengi. Yaani mpaka muda mwingine nashindwa kufanya usafi humo ndani. Ndani huko kunakuwa pachafu. Hadi nashindwa kumfulia mume wangu, kumpikia kwa wakati, yaani kumfulia kazini anaenda ndo hivyo hivyo yani. Kwa hiyo mimi nikaa na shida tu ya mdada awe ananisaidia hapa, mradi mume wangu anakula kwa wakati, anafuliwa kwa wakati, mimi nikirudi kwenye mambo yangu huko nakuta kila kitu kimeshaisha.
Kupika chakula cha mume wako mpaka dada wa kazi. Mambo gani yalikuwa mengi sana yalokutinga shogangu mpaka ushinde kumpikia mumeo? He. Haya. Basi sawa. Sasa ngoja tumuulize mama. Kuna binti moja kule kijijini anaitwa Mage. Yule binti alikuwa anatafuta kazi za ndani. Nimpigie mama simu niongee naye, kama yupo basi atuunganishe naye tumwambie aje.
Itakuwa vizuri. Hebu mpigie haraka haraka kwanza maana da tafurahi sana. Tafurahi sana. Halo.
Kamwene. Jauho ukae. Ah, bonde vasima. Ah, nashukuru kama wote wazima mamangu. Sasa mama, na shida moja hapa, naomba unisaidie hapo nyumbani. Kuna binti mmoja huyo mtoto wa Mzee Ngeve hapo jirani. Huyo Mage.
Ah mama, huyo wa nyumba ya tatu hapo kutoka nyumbani, huyo mtoto wa Mzee Ngeve. Mage ndiyo Mage. Aliniambia kwamba anatafuta kazi za ndani. Sasa kazi nimepata. Kwa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano umwangalie kama yupo bado hajapata kazi, aje huku kuna kazi. Aha. Haya sawa mama, basi nasubiri majibu kutoka kwako. Haya tihongije. Haya pambele mama. Haya. Haya basi tusubiri majibu kutoka kwa mama kwa kijijini. Huyo binti aje. Ila sasa kumtumia nauli shogangu.
Shoga yangu Sophie, yaani sijakwambia tu, mabinti sasa hivi wamekuwa ni waongo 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 waongo. Juzi yenyewe imetoka kumtumia binti hela wa kazi ili maji aweze kuja, huwezi amini mpaka leo hajaja, hela yangu sijarudishiwa, amesha kwamba nimetapeliwa.
Pole shogangu. Lakini kwa binti huyo ninayekwambia hawezi kukosa kuja. Lazima atafika tu. Na asipofika shogangu nauli onidai mimi.
Basi kama hivyo ni sawa, haina shida, fanya haraka haraka huko, imiza imiza basi.
Haya we nawe. Ah shogangu basi mimi naomba nikuache.
Basi ngoja nikutoe kidogo.
Ah haina shida. Haya. Haya habari za hapa.
Safi shoga yangu, karibu.
Mimi mzima sijui wewe.
Karibu, nipo hapa naangalia hapa mishono, si unaona? Mizuri eh?
Hapa pambe hiyo.
Si unajua tena shughuli. Karibu shoga yangu.
Asante shogangu, nimekuja hapa sikaye. Nimekuja hapa lengo letu lile moja ambalo tulikuwa tumeliongea kuhusu dada wa kazi. Dada wa kazi shogangu umepata.
Asante Mungu. Yaani katika siku umenipa habari njema ni leo.
Kumtumia nauli afike hapa.
Basi sawa, haina shida, nipe namba zake niweze kumtumia.
Hizi hapa. Yule dada hana mambo mengi. Ni mpole, ni mstaarabu. Yaani utampenda mwenyewe.
Maana asije akaja hapa akajeuri, mwisho wa siku akaja kumchukua bwana wangu mume wangu, mimi hiyo sitaki. Aka.
Hapana, yaani kwa Mage ninavyomfahamu na ndio maana ulivyoniambia tu hizo habari. Cha kwanza yeye.
Basi sawa, asante shoga yangu.
Haya, asante, naomba nikuache.
Haya, mimi hata siku zingine niko hapa na mambo yangu hapa.
Hapana, wewe usiwajue, endelea na yako bwana. Baadaye.
Haya.
Haya.
Shikamoo.
Ndio yeye nilikuwa naongea na wewe kwenye simu.
Ndio.
Ndio wewe unaotafuta kazi za ndani?
Ndio.
Marahaba, uliniamkia. Una miaka mingapi?
21.
Hivi kweli wewe umetokea kijijini au janja janja tu mnanifanyia? Nimetuma nauli yangu ya bure.
Nimetoka kijijini.
Kijiji gani umetokea?
Kijombe.
Kijombe. Hebu niongeshe kwa Kilugha chenu, mama nataka kwenda chooni.
Mama ni sabitosho.
Hebu rudia tena.
Mama ni sabitosho.
We Sophie, huyu binti kweli katoka kijijini au ni hapa hapa mjini? Kijiji gani? Ana miaka mingapi? 21. Poa. Binti, ulishawahi kulala na mwanaume?
Hapana.
Unavyoingia humu ndani kwangu, kama hivyo hivyo hujawahi kulala na mwanaume, na ukimaliza mkataba wako uwe umetoka hivyo hivyo hujawahi kulala na mwanaume. Sijui umenielewa?
Ndio.
Alafu pia zingatia hili, nitakuwa na kukagua kila nitapokuwa natoka kwenye mizunguko yangu.
Sawa.
Oh, umekubaliana na masharti yangu eh?
Ndio.
Sawa, unaweza ukapita.